Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nataka nikupitishe kwenye maoni ya watu tofauti tofauti ambayo wameweza kufunguka baada ya Harmonize kuonekana ni kwamba jamaa anatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha Kajala anarudi mikononi mwake. Nikupitishe hapa kwenye maoni ya watu hapa. Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba kwani si lile la mwanzo ulimnyang'anya, maanake lile gari la kwanza ambalo Harmonize aliweza kumnunulia Kajala. So huyu hapa anajiita Kami Kapote. Anajiita Kami Kapote. Anasema kwamba kwani si lile la mwanzo ulimnyang'anya, sasa shida inaanza wapi? Anasema kwamba kwa nini usimkumbuke Sara, miaka yote ulioishi naye ni mingi, maskini mpaka akakubali kufunga ndoa. Amepitia magumu mengi sana, ametumia vitu vingi na amepoteza vitu vingi sana vyake. Ameumia, lakini vile vile ametumia muda mwingi sana kwako kama Harmonize, na alikusaidia vitu vingi. Kwa nini unakuwa na moyo wa kutolizika? Na sidhani kama hiyo kweli umemnunulia Kajala, huenda tu itakuwa ni kiki, unaona. Huyu hapa mwingine akaja pia, akasema kwamba hapo hata ningekuwa mimi ndo Kajala ningekataa. Yaani nimekataa kila kitu nije kukubali kisa gari, nitaonekana mdhaifu. Anasema kwamba hapo kwamba hapo ndo unipati kabisa. Kwa sababu kwamba kwa kitendo ulichokitenda ni huwezi ishi na mama mwenye mtoto ambaye sio wako. Na anajiuliza hivi Paula angekuwa hatumii akili akakupea, anasema kwamba sungekuwa unamchanganya na mama yake, then sahihi unataka msamaha kwa kipi? Utamwangaliaje Kajala na mwanae siku akikurudia? Jo, Paula anajua saizi ya uchi wako. Anasema kwamba je, akikurudia mamake uje umpee pombe alewe kisha umpige picha za uchi na usambaze mitandaoni. Anasema kwamba itakuwa kwamba makosa yatakuwa ni ya nani? Hebu before Kajala hajakurudia lazima ujitafakari, lazima ajitafakari kwanza Kajala mwenyewe. Du, hiyo ni hatari kweli kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbona alisema wakati fulani kuwa andiki tena kuhusu Kajala, imekuwaje tena? Huyu hapa akaja akasema jamani, mtu yoyote si ajitoe ufahamu wake anipende hivi. Kwa sababu kwamba sasa kwani Harmonize hapajui anavyofanya mazoezi Kajala? Sangemsubiria pale gym jamani, akamalizana naye huko huko. Maana huku ni wambea wengi kweli kweli. Au nyewe mnaonaje? Kwa sababu kwamba alafu eti kwa promo hii eti wimbo ufikishe milioni 1.3 ndani ya sekunde 24. Da! Anasema kwamba acha tubaki tu kupigwa vituko. Anasema kwamba na ndio hivyo hivyo naye atabaki kuwa kituko, alafu kituko kweli kweli. Huyo mwingine akaja akasema kwamba sasa umaskini wa ndugu zake unaingiaje hapo? Kwa sababu Harmonize anasema mimi na ndugu maskini, wajomba, mashangazi, wadogo zangu, ndugu jamaa na marafiki ambao wanahitaji msaada kutoka kwangu, lakini nimeona bora nikupe wewe hii gari Frida, take me back. Kwa sababu kwamba Kajala akikosea tu kumsamehe huyo mtoto basi baye hawezi kusamehe. Anasema kwamba Kajala akikosea kumsamehe huyo mtoto basi bae hawezi kusamehewa. Hapa mtoto katiririka kikubwa. Wahenga wanasema mkono mtupu haulambwi. Okay. Kwa sababu kwamba Frida, wewe ni Mkristo, msamehe Harmonize mara 7 70. Anasema kwamba hakika anakupenda kwa dhati. Ni mangapi na wangapi wamekukosea na umewasamehe. Anasema kwamba msamehe Harmonize. Kwa sababu kwamba mbona mazingira kama ya South Africa na hizo plate number mbona kama za kuweka, halafu mtu akarekodi video na kutuma hizo GP, si kwa madiba kabisa. Kwa sababu kwamba mwanaume analazimisha mapenzi, utakuja uone kakubali kwamba mwanaume kulazimisha mapenzi, utakuja uone kakubali mwenzako Kumbe anakuchora tu, na ni ngumu watu wa namna hiyo kuwapa maamuzi ya kutoka kwako. Sasa kwamba maana siku ukileta zako anakuacha tena. Kuwa mwanaume basi, huo ni ushamba brother. So huyu hapa anaona kwamba hata Kajala akishamrudia Harmonize bado atataka yeye ndo awe mtemi, au sio? Hata kubali chochote kutoka kwa Harmonize. Chochote ambacho Harmonize atakifanya basi Kajala atakichukulia poa. Kwa sababu kwamba mwambie aoneshe kadi ya Kajala, aoneshaji plate number, watu wana akili. Sasa kwamba huo ni ushamba, hilo gari sio lako. Anasema kwamba na wala hajamnunulia. Kwa sababu kwamba ndo kwanza Ramadhani ya 11 jamani. Kwa sababu kwamba Kajala bila hata gari, kwa hisani yako msamee mwenzako. Mapenzi yasikie kwa mwenzio. Naona anatapatapa, anapata shida kweli kweli Harmonize. Huyu hapa mwingine akaja anasema naombeni namba ya mganga wa Kajala jamani. Kwa sababu kwamba kwa hiyo alitoaga kweli ule mkazuzu ulikuwa kwamba ulikuwa hawa, sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba baada ya kumnunulia mama yake shuka ajifunike huko Mtwara baridi, anaenda kumnunulia Kajala gari. Huu si upuzi. Alikuwa anamaanisha hii nadhani alikuwa anamaanisha badala. Sasa ameandika baada ya kumnunulia. Kwa sababu kwamba hapo sio bongo ise, sio kabisa yani. Kwa sababu kwamba anapenda kiki mimi. Kwa sababu kwamba naona Kajala akirudi. Kwa sababu kwamba anachoona hapo Kajala aendelee tu kutulia ili apate vya thamani zaidi. Anasema kwamba kinachofuata hapo ni nyumba. Kwa sababu kwamba kwenye gari kamuumbua na kiki zake za kijingajinga. Plate number yenyewe kumbe fake. Da, Harmonize shikamoo. Kwa sababu kwamba hiyo range ni ya jembe ni jembe. Na hizo kiki zingine bwana wa. Anasema kwamba kama Crown alichukua anatoa kwamba alichukua anatoa wapi nguvu ya kupeana hii? Kwa sababu kwamba Kajala tumeambiwa samehe 7 mara 70. Anasema mwanzo nilitaka umsamehe ila msamehe kwamba mwanzo nilitaka usimsamehe ila kwa sasa hivi msamehe bure kaka wa watu. Anatia huruma sana ise. Kaacha wazungu wenye minywele ila kaja kwako kauza. Sala mke wa ndoa hajawahi kuombwa hivi. Aise Kajala hebu msamehe. Kwa sababu kwamba badala upeleke misaada kwa watoto yatima, limekazana kufanya vitu vya ajabu ajabu. Tupumzishe sisi jamani, maana hii ni Ramadhani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.